Nataka nikwambie kitu kimoja, rafiki yangu, mama yangu, baba yangu, unanitazama saa hii na majira haya. Tunaishi katika nyakati ambazo watu wengi kwa sababu ya maisha, baraka ndogo ndogo, vibaraka vidogo vidogo ambavyo sometime hawajavipata kwa mapenzi ya Mungu wala kwa makusudi ya Mungu, wamejaribu kulazimisha maisha yao na kupata vibaraka hivyo, niite vijibaraka, imewapelekea muda mwingine na kumdharau Mungu na kuona Mungu si kitu kwenye maisha yao, bali mioyo yao imepelekea kuamini fedha, na wanaposikia habari za Mungu wamekuwa wakipuuza. Wengine pia kupitia vyeo, kupitia maisha mazuri, vyakula, imewafanya wengi wao kuona kwamba Mungu ni ubatili, lakini vyakula, pesa, vyeo, majina, elimu kubwa, degree, PhD zimewafanya kuondoa nafasi ya Mungu kwenye maisha yao. Nataka nikwambie nini ndugu yangu? Biblia inasema amelaaniwa yule amtumainie mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa ni kinga yake, lakini moyoni mwake amemwacha Mungu. Kwa lugha nyingine, amelaaniwa yule avitumainie vitu, atumainie fedha zake, atumainie mali zake, cheo chake, jina lake kuwa kubwa. Biblia inasema amelaaniwa mtu wa namna hiyo, lakini Biblia inakwambia ya kwamba amebarikiwa yule ambaye amchaye Bwana. Anapomtazama Mungu anaona kwamba Mungu ni tumaini kwenye maisha yake. Biblia inasema kwamba amebarikiwa. Nataka nikwambie kitu kimoja ndugu yangu, inawezekana na wewe ni miongoni kati ya hao ambao wamekuwa wakitumainia hayo, ambao ni miongoni mwa kati ya hivi vitu ambavyo nimevitaja. Leo katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ubadilike na ugeuke, ugeuke kutoka katika kuweza kuwatumainia wanadamu wakuu. Nenda mtumainie Mungu ili uanze kubarikiwa kuanzia leo, ili uzao wako, vizazi vyako, hatua zako uendapo mashambani, mjini, vijijini, uweze kubarikiwa. Ninakuombea katika jina la Yesu, ondoa imani yako kwa wanadamu, mtumainie Mungu. Ondoa moyo wako katika cheo, fedha ama chochote kile ambacho kinakudanganya, ambacho sometime ni kama vile kinakupeleka kuwa na moyo wa kiburi, moyo wa kujiinua. Basi kuanzia leo anza kuondoa imani hiyo. Ninakuombea katika jina la Yesu aliye hai, moyo wa kumtumaini Mungu kwenye maisha yako binti, moyo wa kumtumaini Mungu kwenye maisha yako kijana, kaka, dada, moyo wa kumtumaini Mungu ndani yako. Ninakuombea katika jina la Yesu Kristo aliye hai, amen.